Kwanza ni uzalendo. Baba yetu Reginald Abraham Mengi alikuwa mzalendo kwa nchi yake, kwa Afrika, kwa binadamu na vile vile kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yote haya, uzalendo wake kwa nchi, kwa bara, kwa ubinadamu au niseme humanity, na vile vile kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalimfanya awe ni mtu wa kujitoa zaidi kuliko kuchota. Katika salamu za viongozi tulizozipata, nazo tunazishukuru sana, lakini kuna mmoja alisema, na hapa namzungumzia Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi CCM, amelezea baba yetu alizungumzia swala la national bourgeoisie. Akaelezea kwamba kuna wale ambao wanajiweza, wamebarikiwa kupata ka uwezo, na wanaotumia uwezo huo kusaidia jamii iliyokuwa pana zaidi kuliko maslahi yao ya binafsi. Tasema tena, ukweli haufichiki. Tumesikia sifa hii ikizungumzwa na watu wengi, na kusema tu kwa namna moja nyingine walikuwa wanaonyesha uzalendo aliyekuwa nao baba yetu, mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Sifa ya pili ya mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ni mtu mwenye uthubutu. Katika kuishi na baba yangu, mara nyingi nilipata kushuhudia matukio ambayo baba yangu anakuwa anaanzisha jambo na kulitangazia hata wakati mwingine hata kabla hajafahamu undani zaidi wa hilo jambo kwamba atalishughulikia vipi. Kwa maneno mengine hapa si ni wahenga wanasema, lakini kuna msemo unasema unaenda na jambo utalifahamu mbele kwa mbele. Baba alikuwa na sifa hiyo. Kikawaida kabla kuanza jambo mtu hujiuliza maswali mengi, lakini labda kiutofauti kwake yeye nilichoona ni ule mpangilio wake wa maswali. Kabla yote alikuwa anauliza au anajiuliza na kupima kwa nini nifanye au why. Na akishafanya vipimo vyake akaona ni hilo, basi nitafanyaje ndio inafuata baadaye. How should I do it? Ilikuwa sio kikwazo yeye kuanza jambo, ili mradi akishafahamu tu sababu ipo na hili jambo ni jambo la maana, it is important. Hilo tu ilikuwa namfanya awe tayari kuanza kazi. Mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi kama watu wengine walifanikiwa kufanya mambo mengi, lakini perhaps or labda kiutofauti zaidi aliweza kufanya mambo mengi, sio mambo mengi tu, lakini mambo mengi muhimu. Maana akishapima kipimo cha kwanza kwamba why, akiona ni muhimu anafanya. Kwa hiyo matokeo yake mwishowe unakuta ukiangalia historia yake na achievements zake nyingi zilikuwa ni za umuhimu. Aliweza katika maisha yake kugusia masuala ya mazingira, Aligusia ubaguzi wa walemavu, aligusia uwezeshwaji wa wazawa, aligusia amani ya nchi, aligusia mambo mengi muhimu, na mengine kati ya hayo mpaka leo hii bado utatuzi wake unafanyiwa kazi. Yeye alishaanza. Kwa hiyo nitasema tena, mzee wetu alikuwa na sifa hiyo ya uthubutu. Sifa ya tatu, alikuwa mtu anayependa ku break through. Mtanisame nikijaribu kutafsiri kwa haraka haraka, na niseme tu hii sio tafsiri ya iliyothibitishwa na BAKITA, lakini naweza kuzungumzia breakthrough kwamba ni mtu ambaye aliyependa kuvunja mipaka kwa tafsiri nyepesi. Kulikuwa na mipaka ya fikra, mipaka ya uelewa, mipaka ya mazoea na mingine mengi tu. Kwa mfano, dunia ilivyomwambia mzee wetu, wewe ni mtoto wa maskini, umezaliwa katika hali duni ya umaskini, utaishi katika hali ya umaskini na vile vile utakufa katika hali ya umaskini. Mzee wetu alivunja mpaka huo. Dunia ilivyomweleza, kwa sababu yeye ni mzawa, hataweza kufanikisha shughuli fulani fulani, mzee wetu pia alivunja mpaka huo. Na hata pale dunia iliposema bepari hawezi kuwa rafiki wa maskini, mzee wetu pia alivunja mpaka huo. Kwa hiyo nikijaribu kuyaweka yote hizo sifa tatu, nikiweka kwenye labda tungo moja, labda naweza nikasema mzee wetu alikuwa mzalendo aliyethubutu kuvunja mipaka. Mzalendo aliyethubutu kuvunja mipaka. Mzee wetu, baba yetu Dr. Reginald Abraham Mengi alifanya mambo mengi sana, lakini kwa sasa naomba niishie hapo. Sisi kama familia tuna mambo mengi ambayo ametuonyesha, ametufundisha, ametupa dira ambayo hatuna lingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo alitufanyia. Mwenyezi Mungu alimleta mzee wetu duniani hapa tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 1942. Mzee wetu alibatizwa mwaka 52. Kwa elimu yake alianza elimu ya chekechea nyumbani Kisereni, pale Kisereni Village Bush School. Alipata elimu ya msingi Lukuu District School. Alipata elimu ya middle school Sia Middle School.
Alipata elimu ya secondary Old Moshi na akasoma A level Scotland, Scottish College of Commerce. Na baada ya hapo alifanikiwa kupata shahada na tuzo nyingi tu. Sasa kwa bahati nzuri Watanzania wa siku hizi tuko hodari kwa kutafuta taarifa kwenye mitandao. Kwa hiyo sababu muda wetu sio rafiki na labda nisingependa kukesha kwenye hilo swala, labda niishie hapo. Inaeleweka mzee wetu aliweza kupata fursa nyingi za kutuzwa na kutambuliwa katika michango yake ya jamii kwa ngazi mbalimbali. Mzee wetu alifungua kampuni yake ya kwanza Tanzania Kalamu kwenye miaka ya 70 na aliendelea kujenga na kusimamia makampuni ya IPP. Tena nikisema kuyataja muda sio rafiki, lakini alikuwa na kipaji kikubwa sana cha kuona fursa zingine kabla hazijaonekana na watu wengi. Alikuwa na kipaji cha kuweza kushawishi watu waliomzunguka waamini ile vision, au kwa tafsiri rahisi labda taswira niseme, ambayo anaiona, kile ambacho anakiona mbele. Alikuwa akiona kitu nyie hata kama mjakiona, si vile anavyozidi kuongea mnahisi tayari mmeshakiona, na atakiongelea kwa kila mtu anayekutana naye siku hiyo na hata wiki hiyo. Na huna haja kujua wakati mwingine mzee wetu anashughulikia nini. Wewe ukipita pita tu karibu yake, utasikia tu kinachoendelea sasa, na utapenda tu kujua hivi kitu kinaendeleaje, kilishia wapi, kwa jinsi anavyokuelezea. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi na kujenga hoja zake, na kutumia vipawa hivyo tunaamini kabisa obviously na rehema za Mwenyezi Mungu ilimsaidia sana katika kuanzisha na kuendeleza makampuni. Lakini vile vile mzee alipata kutumikia katika nyadhifa mbalimbali, kama zingine kama mwenyekiti, zingine kama mshauri. Na hapa tena niseme muda sio rafiki kuanza kutaja nyadhifa zote ambayo alipata fursa kuzitumikia. Zingine ni katika upande wa serikali au taasisi ambazo zinasimamiwa na serikali, zingine katika ni taasisi za kibinafsi, za makundi, sehemu nyingi na nyingi tushazisikia, mazingira, vikao vya amani, mambo ni mengi kama jina lake. Kwa bahati mbaya mzee wetu alipata mauti tarehe 2 Mei mwaka 2019 mwaka huu akiwa safarini Dubai. Mzee wetu ameacha familia yenye mjane na watoto 4. Shukrani. Kwa niaba ya familia ningependa kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha na legacy ya baba yetu, mwenyekiti wetu Dr. Reginald Mengi. Familia pia wakati mwingine tunamuita mwenyekiti kwa sababu sometimes it's hard to distinguish. Mnakuta mnafanya kazi pamoja, Mnashuka pamoja, kila mtu kwenye kikao anamuita mwenyekiti na wewe unaita mwenyekiti. Kwa hiyo na ili watu wakuelewe vizuri, wakati mwingine unatumia jina lake, na tulikuta iko hivyo, na nadhani kwa sababu ya kufanya kazi na watu vizuri katika nyanda mbalimbali, hata sehemu ambayo huelewi mwenyekiti ni nini hasa, lakini unakuta watu wanamuita mwenyekiti, na sisi tukaadapt hivyo ili kwenda na utaratibu tu. Pili, tungependa sana kuwashukuru viongozi wa dini, maaskofu, mabaskofu wastaafu. Najua mlikuwa na mzee wetu tangia akiwa kijana zaidi, na wote najua wameshughulika katika kumlea kiroho. Tunashukuru sana kwa hilo. Vile vile ningependa sana kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Tunachoweza kusema kwa mheshimiwa ni asante sana kwa jinsi alivyomjali mzao wake katika kipindi cha uhai wake na hata baada ya kupata mauti. Nashukuru sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua wewe katika hiyo msukumo pia unashika drive ya mkuu wetu wa nchi. Tunakushukuru pia na wewe kwa kumsupport baba yetu. Asante sana. Vile vile kama familia tungependa kushukuru idara zote za serikali ambazo zilituwezesha baada ya tukio la mzee kututoka kufanikisha taratibu zote za kurudisha mwili wa baba yetu mzee wetu kutoka Dubai. Na hapa kwa kipekee sana tuomba tumshukuru Mheshimiwa Baruk Nasru Baruk, balozi wa Tanzania, pamoja na timu yake ya ubalozi kwenye nchi za Falme za Kiarabu UAE. Nashukuru sana balozi, ulisaidia sana sana tangia janga litokee siku za mwanzo mwanzo na mpaka tumefika hapa, na bado uko nasi. Tumefika hadi Moshi, nyumbani kwetu, kijijini kwetu, bado uko na sisi. Nashukuru sana balozi. Shukrani zetu pia ziende kwa vyombo vya ulinzi kwa kutuweka salama tangia msiba uanze. Nashukuru Mungu hajapata tukio lolote, lakini hatuwezi kujua lini inaweza kutokea tusingekuwa na ulinzi huo. Kwa tunashukuru sana vyombo vya ulinzi. Kama familia vile vile tunashukuru sana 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 waombolezaji wote walioshiriki nasi kwa mawazo, sala, hali na mali. Tunashukuru sekta binafsi, sekta ya media, taasisi zote, jamaa zetu na marafiki kwa upendo walioonyesha katika mchakato mzima hadi leo. Tunashukuru sana. Lakini kwa upekee naomba tuwashukuru sana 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 wananchi wenzetu waliojitokeza wakati tunamsafisha mzee barabarani. Tuseme tu ni dhahiri kwetu mapenzi yao kwa mzee wetu yalimgusa mzee wetu. Ndio sisi hatuko huko, lakini kile tulichokiona tunaweza kwa kiasi fulani uhakika Hatuwezi kujua yote, kwamba muda wote, nguvu zote, fikra zote mzee alizoweka katika kujitoa kwa watu ambao wengine hata hawafahamiani au hawajuani, hazikuwa, niseme, gone to waste, hazikuwa nguvu ambazo zilikuwa hazikuleta tija yoyote. Na kwetu sisi ni kama funzo, ni jinsi gani mtu unavyoweza, au niseme umuhimu wa mtu kuwekeza kwenye mioyo ya watu. Ni kitu kubwa sana ambacho ndio tulikuwa nakisikia, lakini tukiwa kweli wengine hawajawahi ku experience vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeviona kwa mara ya kwanza na vimetugusa sana. Nasemeni asanteni sana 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 kwa wote waliojitokeza kumwaga mzee wetu popote pale tulipokuwa naye. Last but not the least, kama familia ya ndani ya Dr. Reginald Abraham Mengi, tungependa kushukuru familia ya pili, na hii ni ile familia ya watendaji wa IPP. Sisi tangia tu wadogo, wengine tumekuja kujua vyeo baadaye, na wengine tunaona kama uncle, auntie. Katika mazingira unawakuta ni familia niseme, na sio leo tu, na hata huko nyuma tulikuwa tunaona vitu gani wanafanya, jinsi gani wanajitolea katika kumsupport harakati, wanasema michakato ambayo ilikuwa inaendeshwa na baba yetu. Tunasema asante sana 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 IPP. Asante. Wote kwa jumla, sisi kama familia hatuna la ziada na kuwalipa, ila ni kuwaombea wote mliotusaidia kwa namna zote. Baraka za Mwenyezi Mungu, muendelee kubarikiwa na mzidi kuwa watu wema. Asanteni sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.